Njia kulingana na ule mwimbaji. Basi Paulo anataka kuleta dhana ya kwamba once you realize the salvation, the revelation ya salvation, ufunuo wa wokovu, hapo unaanza kuwa mtu mzima na inatarajiwa spotless immediately usemi wako ubadilike, ufahamu wako ubadilike, kufikiri kwako kubadilike, na hata vile utatembea inastahili ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tuna watu wengi kanisani, they are fond of saying, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni sawa dada, ni sawa ndugu. Haleluya, shalom, shalom. Nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Angalia, umetuharibia dakika 5, hata hujaanza ushuhuda. Ilikuwa ni kipindi cha ushuhuda. Shalom, ni kama hamuja kunywa chai. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu nao wamemboeka upande huu. Dakika 2 zishaisha, hujaanza ushuhuda, bado uko kwa Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unatuambia mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asante kwa kuokoka. Lakini leo nataka tuchunguze chunguze ni nini haswa huwa inamtambulisha mtu kama ameokoka. Tunaongea habari za kitambulisho cha nani? Kitambulisho cha nani? Kitambulisho cha nani? Kama utamisi topic hata sinjaanza kufunza, wewe una msaada kweli kwa yule mtu hakuja kanisani. Twaongea kuhusu kitambulisho cha mwokovu. Hiyo ndiyo topic yetu. Hizi vitu zingine zote tunasanya ili tupate mahali pa kuongelelea. We are going to a round table. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, sawa. Sasa tunataka tuangalie ni nini haswa utambulisha mtu aliyeokoka. Na tukitumia huu mstari wa Paulo, tunaweza mpata mtu wa kuokoka na asiyeokoka kupitia usemi. Sema kitu ya kwanza ni usemi. Mtu aliyeokoka na asiyeokoka unaweza ukawatofautisha kupitia maneno ya midomo yao. Mtu ambaye hana Yesu, mtu ambaye hajaokoka, maneno yake kulingana na Paulo yatakuwa na utoto. Mtu wa matusi, mtu ambaye ulimi wake haujatahiriwa, mtu anadanganya peupe, anadanganya kabisa. Apigiwa simu na mtu akiwa Mombasa, walikuwa na mkutano Mombasa, saa 8 ndio inaelekea, anaulizwa nishafika Sabasaba mfano, na wewe unatoka Mariakani, uko wapi? Bado uko hapa kwa ibada na unasema ya kwamba ndio nanyorosha hapa Mbonje. Na ako hapa, amepigiwa simu, akapigiwa akatoka pale nyuma hivi, unaniona nateremka hapa Mbonje, na ile matatu niko nayo na kuambia driver ni kama amefuta mbangi, imekanyangwa. Kwa hivyo mpendwa, in the next 10 minutes nitakuwa Sabasaba, na mtu bado ako Mariakani. Mwokovu, mwokovu wewe wa kudanganya, mwokovu wewe wa kudanganya. Usemi itatuambia wewe umeokoka ama haujaokoka. Kama mimi pasa, I don't want that there is no need ya kuenda nikilazimisha na kushautia watu nikiwaambia, do you know mimi ni mtumishi wa Mungu. Utumishi wangu wastahili uonekane kwa kile nisemacho na kile nifanyacho. Sistahili nijitetee niseme mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mimi kile nitaongea, kile nitafanya, hicho ndicho kinanitambulisha kama mwokovu ama mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, maneno yako ni ya kitoto ama ni ya mtu mzima? Maneno ya kitoto ni maneno ambayo yamebeba dhambi, hayamtukuzi Mungu, bado inamtukuza shetani. Utakuwanje wewe una matusi kwa kinywa chako, uko na udanganyifu kwa kinywa chako, una umbea, una undaku kwa kinywa chako, and then unatuambia wewe umeokoka. Hapana. Mtu ambaye ameokoka, Paulo anamuita mtu mzima, na mtu mzima huyu kuna maneno haitarajiwi itoke kwa kinywa chake. Hasa tunapoendelea, unajua vile huo unaongea, unajua kile huo unasema, unajua vile huo unatandika uongo. Uko namba moja kwa kudanganya. Na hata ukidanganya watu hawaelewangi kama unawadanganya, maana umembombea, una courage yote kabisa. Mama amekunja yeye mtoto. Nani alikula sukari? Hii sukari ilikuwa half kg. Nikiangalia imepungua. Mama, mimi sikula sukari. Mama, mimi sikula sukari. Mwanzo kale kana kelele sana kujidefend. Unjue huyo ndio mkora. Huyo ndio mkora. Kwa nini? Kuna wamama wawili walizaa watoto. Kukawa na njaa, wakasema let us make food out of the body of your child. Alipofika ni wake, yeye akakataa na akaleta shida sana. Mwingine akalalia mtoto wake akafa. Akaamuka akanjua amelalia mtoto, kambadilisha akaweka pande ile, na ule ako hai akaleta pande hii. Kesi ilipoanza kufanywa, mama aliyelalia mtoto ndiye alikuwa na makelele sana. Maana Suleimani alisema, okay, acha nimalize hii kesi, nipatieni upanga. Mtoto aliye hai, mtu ashike mguu, mwingine kichwa chini, acha nikate mara mbili, kila mtu awe na kipande. Hey, kata, kata mfalme, kata mfalme. Hakujua amefanyiwa testing. Ambiwa, oh, okay. Empty ndebe makes the loudest noise. We mama, mtoto si wako. Huyu anasema jameni, mfalme usikate. Anasikia, ana feel for a whole blood. Mfalme akasema inueni mtoto, mama chukueni mtoto. Kale kakujitetea sana. Mshirika yule kimbele mbele sana ndiye huwa tunaangalia sana. Ukikaakaa asha text, ukikaakaa asha kupigia simu, mtu asilale kwa ibada. Ukikaakaa pasa nataka. Watu wa aina hiyo ni watu wa kuangaliwa na macho sita, kiherehere. Sasa kale kanasema mama sikula sukari, sio mimi, sio mimi. Ah, pole mshirika. Salimia mtu mwambie mambo ni mazuri. Mwambie mwingine mambo ni mazuri. Kitambulisho cha kwanza cha mwokovu ni usemi wake. Tutakaa chini, tutakusikiliza tu vile unaongea ongea, itatuambia wewe ni mwokovu ama sio mwokovu. Kama umeokoka, usemi wako lazima umbadilike, lazima umbadilike. Kama umeokoka, usemi wako lazima umbadilike. Mwambie mtu usemi wako umbadilike. Mwambie mwingine usemi wako lazima umbadilike. Tutakusikiliza na tutajua hata kama ako na ndefu, huyu ni mtoto. Hata kama ni mama watoto 10, usemi wako utakufanya uitwe mtoto ama uitwe mtu mzima. Ni sawa kushuhudiana.
Na ni sawa kusema umeokoka, lakini haswa kile kinakutambulisha kama mwokovu, kitu ya kwanza ni nini? Usemi wako, kinywa chako. What comes out of your mouth inasema millions. Wewe si kile wewe unatuambia huko, wewe ni kile huo unasema. Wewe si kile huo una announce. You always announce, I am saved. Don't joke with me. I am saved. Usicheze na mimi. Mungu wangu anaweza akakasirika na wewe. Nimeokoka sawa. Lakini usemi wako huo unaongeanga vipi? Kama usemi wako wafanana na mtoto, kulingana na Paulo, wewe si mwokovu. Wewe haunjaokoka. Waokovu huwa hawatukani, waokovu huwa hawasengenyi, waokovu huwa hawasemei watu uongo. Umevunja ndoa ya mtu kwa maana ulienda ukatafuta mume wake ukasema mambo ya uongo. Sijui unaona huyu bibi yako iko hivi na hivi na hivi. Kama ni kweli ni sawa, lakini kama si kweli, basi wewe hiyo uliofanya ndiyo inakutambulisha kwamba unasemea watu uongo. Wewe si mtu umeokoka. Tukimaliza kufunza, wewe unje uokoke, maana wewe haunjaokoka. Kuchongoana, mama anachongoa mtaani mpaka amepewa jina mprofesa wa michongoano. Mama wewe wachongoa watu, kichwa kama malenge, ulimi kama SGR, reli ya SGR. Mama, nataka nikuambie ya kwamba mambo kama hayo tuliachana nayo tulipookoka. Hiyo ndiyo inakutambulisha kwamba umeokoka ama haunjaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kuchuna chuna watoto wa wenzio, tena wanawachuna ile inaitwa twist. Ushafinya makucha yashaingia kwa nyama ya mtoto wa wenyewe, lazima uifanye kidonda, una twist, unaangusha hiyo skini chini. Tukiokoka hatufanyi hizo vitu. Matendo yako ndiyo yanatambulisha sisi kama umeokoka ama hujaokoka. Kwaya, endelea kuimba, endelea kushika microphone ya praise and worship, si neno. Endelea kuhubiri. Unachamuka kama maharage ya sura mbaya pasipo na kifuniko, ni sawa. Tuhubirie yote, tuambie yote, lakini sisi tutakuchukua kulingana na matendo yako. Ukitoka kanisani, kama we ni mtu wa mipango ya kando, kama we utaonekana kwa guest house, ukitoka huko na mtu si bwanako, si mke wako, hiyo ndio tutakutambua nayo, matendo yako, si ile unatuambianga kanisani. Waokovu wengi siku hizi ni fashion. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mwanzo wakiwa na mbezi, akiona watu wameshtuka shtuka, maana analisauti lina nguruma nguruma, anatiwa moyo, anaendelea, nasema mimi nimemuona Bwana, haleluya. Watu wanapiga makofi. Nimetokea upande wa Msufini, haleluya. Watu wakisema ameni, maana ni sauti lake ni lile la kufanya watu waamuke, la nguruma nguruma. Haleluya dada, akiona unamwangalia. Haleluya mama, anasikia na ngoroma ngoroma. Yule ndugu wa kungoroma ngoroma, baada ya siku mbili unampata na feki. Aya, ndugu wa kungoroma ngoroma. Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Kitambulisho chako ni usemi wako. Aliyeokoka jameni, Hata ukafinywa wapi, tuliacha matusi. Mbona wewe bado unatukana? Mbona wewe huo unatukana watu? Mwokovu wewe na anointing. Wacha ibada ianze, tuanze kuabudu. Naanguka chini mbele zako, naanguka chini na kuabudu, na kuchochea na kuchochea na kuchochea. Shala baba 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 chini. Ni sawa hiyo yote ndada, tutakungonjea kwa foleni ya kukatiwa sukuma. We nawe hizo sukuma zako, kwani waenda kulisha ng'ombe 10 hazitoshi? Unasonya watu kwa laini ya sukuma. Ushawahi ona wamama wafunjo funjo, mtu ambaye hana uvumilivu. We umeenda kinyosi, mimi huenda kinyosi, umepata watu 5 mbele yako, umesumbua yule kinyosi, mtu wa watu. Nitawalipia nyote, munipatie hiyo nafasi. Wamekataa. Unaenda ukirudi, sema watu wengine hawatumii akili. Saa hiyo ushaanza kutukana ndugu. Unaambia watu hawatumii akili, wanatumia wayo wa Mungu. Hiyo umeshawaambia, hizi vichwa vyote ziko mbele zangu, zinataka kunyolewa, nyote ni wapumba. Maana umesema sijui watu wengine hata hawatumia akili, nawaambia niwalipie, hata hawataki. Ushatukana. Yaani wewe ni mtu ambaye una mipango, una mipaka. Maneno yako ni ile tu fuafua. Maneno hata unaweza ukaibisha bibi yako mbele ya watu. Ukisimama tu ni kanisani uongee, mama uanza kuintercede, oh my God, na kuomba leo hii weka kidhibiti mwendo, na weka kidhibiti mwendo kwa babake fulani. Watu watandanganywa eti ni ushuhuda. Mkeo anajua tu unadanganya. Umesumbua mkeo, huo unatoa ushuhuda wa kuda. Kama ni wewe mama umesimama, Bwana mahali yuko tu ameshikilia roho. Leo sijui watu watandanganyiwa nini. Kuna watu tu wako na roho tu ya kudanganya. Lazima andanganye, hata kama ni ushuhuda, lazima aweke chumvi. Kitambulisho cha mwokovu, kingeso kimoja kitakachokutambulisha wewe umeokoka ama la, ni maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kinakutambulisha kwamba umeokoka ama haujaokoka ni ufahamu wako. Ambia mtu usilale hapa. Your ancestors wasikufuate na wewe ukakubali unjiaveli kwao. Waambie sitaki. Ufahamu wa maneno, maarifa. Watu wangu, Hosea 4:6, wanapotea kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Hata ukifunzwa huwa hushiki. Ukiambiwa hii, ukienda na hii njia utaingia kwa mto. Not unless pastor ashinde akikukumbusha kukumbusha kumbusha kila siku na kucheki cheki kila siku, uwezekano mkubwa huko kwamba wewe bado utaendea ile njia uliambiwa si nzuri. Sasa hiyo nayo pia inakutambulisha ni mwokovu ama si mwokovu, ni mtoto mchanga ama ni mtu mzima. Tumesema mtoto mchanga ni wakati hatukuwa tumeokoka. Mtu mzima ni wakati ambao tumeokoka. Ufahamu wako, miaka hii yote umekaa kwa wokovu na umekaa kwa kanisa, wastahili ufahamu wako uwe umeongezeka, ufahamu wa mambo ya rohoni. Lakini vile unakaa na vile umefikia kufikia sasa, ufahamu wako bado uko chini sana. Fikira zako bado ziko chini sana. Kutembea kwako bado hakukai kwa mtu ambaye ameokoka. Jameni, kuna wakati tulikuwa watoto na tukaonyesha tabia za kitoto.
Ambia mtu aliye karibu na wewe, rafiki yangu, itabidi uachane na utoto. Anaiweka tu hivyo. Paulo anasema ya kwamba tangia nilipofanyika mtu mzima nimeacha tabia za kitoto. Ni makosa sana mama mzima aonyeshe tabia za kitoto. Utapata mama mzima ako katikati tu ya tutoto tundogo, eti anapiga story na wasichana wa standard 8. Mama mzima wewe, waongea story gani na watoto wa form 1 kwa barasa kule nyumbani? Kabisa amenyoosha miguu na leso yake, eti anapiga story na visichana vya kuvaa skati vya form 1 na form 2. Si unaona wewe hapa kidogo afya ya hapa inakaa ni kama ni ya kitoto. Kuna haja ya kuimprove. Kwa njia ingine, Paulo anasema kuna stahili kuwe na utofauti. Kuna stahili kuwe na utofauti. Kwa stahili kuwe na utofauti wa vile ulivyokuwa unakaa siku haujaokoka na masaa sasa haya ambao umeokoka. There must be a difference. Naongea na watu wa biashara. Ulipokuwa unafanya biashara yako na hujaokoka, ulikuwa na haki, maana haukuwa umeokoka. Naanza kuambia watu, kundanganya watu tu. Unaona hii maembe ni shilingi 30. Ah, mama nawe nipunguzie. Nipunguzie yako mama. Ah, huwezi kufanya na 5 bob. Wewe una wazimu nini wewe? 20 iende mpaka wazimu. Mwanzo acha kumbofya mbofya. Potelea mbali. Mama nawe basi 10 bob. We umetokea mtangani, maembe ni 20 bob. Mwanzo mimi najua kubangeni sana. Si rahisi uniusie vile umeuza ama vile umeandika. Nitakusumbua, utapunguza. Na hatutakosana, utanipunguzia. Watu wengi wa biashara, biashara zimewafanya wao wadanganyifu na kusaidia kuanzia leo. Sasa mkifika ako 10 bob mwenye ananunua na wewe unauza uko 20 bob. Ili umfute either kwa 15 bob ama kwa hiyo 10 20 bob. Namwambia wewe wanjua uelewi, hii maembe Kongowea nimenunua 10 bob, halafu nisafiri mpaka Mariakani nikuuzie hii na hiyo hiyo 10 bob. Maembe kama hauna blue wachana nao, maembe ni blue. Maembe Kongowea uliuziwa matatu 10, lakini unataka ufanye moja umeuziwa 10. Sio lazima uambie watu kile ulinunua na pesa ngapi. We uza vitu vyako vile unataka, lakini wanabiashara wengi wamenaswa na shetani. Njia peke yake ya kujitetea ni kusema aseme ile price alinunua, na hiyo price anasema it is a false price. Sasa unapata kwamba watu wakinja kwa ibada wako chini, kitambo moto wa ibada uwaingie, wana matatizo, wana mauchafu mwengi wamejipakapaka kwa sababu ya kutaka kuconvince customer eti maembe ni shilingi 10 na we uliuziwa 3, hiyo 10. Haina haja useme, si lazima umwambie niliuziwa pesa ngapi. We kwa milia 20 bob yako. Wacha ana blue, kama ana blue akanyange kubwa kubwa, umbaki na hiyo price yako. Usiingie kwa kundanganya, usianguke kwa wokovu na ukazoea hiyo kukaa kwa hali ya kuanguka kwa kuuzia watu na bei za udanganyifu. Kwani kuna mtu alisema ukiuza 20 na wengine wanauza 15 utatiwa ndani? Una lazima ngani ya mpaka undanganye ukitetea price yako?
Nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto. Usemi wako umbadilike. Watu wengine kwa ndoa wana shida kwa maana ni wadanganyifu. Ukiachiwa 100, baba amesema leo angali yako matumbo, angalau watoto wambadilishe katashingo ama inaitwa mchunga. We unaenda unafanya mambo yako, mzee akinja unamwambia eti matumbo ulikuwa unakoroga ikaanguka yote ikaokota nini mchanga, na we unajua kabisa hata hukufika kwa mwenye kuuza matumbo, na uko hapa eti na wewe sasa ni mwokovu. Masaa ya ushuhuda hata utupatii nafasi ya kushuhudia, ni wewe tu. Ushuhuda ikiitishwa usharuka kama wale watu wa 100 meters. Inategemea yule atakata utepe, huwa inategemea uliinuka vipi. On your marks, get set. Ikisemwa pa, kuna mtu huwa anaruka kama kule, alafu anachanganya. Inategemea ulianza vipi. Uliza mtu, ile ushuhuda ulitupatia njuzi ni ya kweli ama ulichanganya mchuzi mix? Tuna uhuru wa kukunjanji. Wewe ni Mkenya ama wewe ni Msomali, kupitia kitambulisho chako. Kitambulisho chako ndio kinasema wewe unaitwa fulani, hii kitambulisho ni cha Somalia ama ni cha Kenya. Kitambulisho kama kinasema wewe ni shifta, tukikuandresi na jina ya shifta usitutolee ukali. Kitambulisho ndio kinasema hivyo, sio sisi, ni kitambulisho chako. Mtu ana kikofia hapo, tokeni, toka kipande gani, mkienda kipande gani, watu wote kwa basi, chuka tuka, panga poleni huko, shuka, lete kitambulisho. My friend, kitambulisho chako kikipatikana, we ni Muethiopia. Ukitiwa pingu usiseme kwamba eti askari ana mapepo. Askari hana mapepo, anatumia tu ID yako. Watu wengi hapa na wale wanaonisikiliza ambao tunajiita waokovu, vitambulisho vyetu kabisa asionyeshi sisi ni waokovu. Zinasoma identity ingine, zinakuita msherati, zinakuita mdaku, zinakuita msingizianji, zinakuita mtu ambaye ana shukurani. Kuna kitu inakutambulisha, kuna kitu inakutambulisha, na ndiyo maana deliverance inaenda kila wakati. Deliverance, deliverance, deliverance. Si tunastahili tufunguke na tuende kwa mambo ingine. Wewe uende kwa mambo mengine, pasa ambaki akingojea wale wengine pengine wamefinyika finyika kidogo awasaidie, nao pia nao waanze kuimarika na waanze kumsaidia huyo mchungaji kuimarisha na watu wengine, kuenda evangelism door to door na kuleta washirika kanisani. Deliverance kila siku, kila siku, kila siku. Mi sitaki watu waishie nyele hapa. Hii mkeka haikuwa ya hiyo kazi. Sitaki uache nyele zako zote hapa. Kila siku lazima uanguke, lazima ufanyiwe deliverance. Tutambaki tu kuteta na maasha. Mbona hizi makamasi hamjatoa hapa? Hata mnanifanya nitete. Mtu ametoa makamasi leo Sunday, ile ingine hivyo hivyo, hiyo ingine mate, ile sticky. Maaskari hawawezi wakakutia ndani kama kitambulisho chako kinasema wewe ni Mkenya na unasafiri na basi ya mashi. Hawawezi wakakushika ama wakasema hii safari yako imekatikia hapa, auendelee. Vikwazo vingine tuko nazo kwa maisha huenda zinatokana na kwamba ID zetu zinasoma kitu ingine. ID zetu zinasema huyu ni mkora, natiwa ndani. Mapepo wanasema tuko na haki ya kukamata. Kaka, dada, tuna haki ya kukamata, maana identity yako, mtu wa identity yako huwa hapiti hii njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema, nilisema kama mtoto, nilifahamu kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, lakini sasa nimekuwa mtu mzima. Nimeweka kando mambo ya utoto. Kuna mambo tayari lazima uweke kando ndio ufanyike mtu mzima. Ongea na jirani yako na asikusumbue, mwambie wachana na haya mambo ya utoto. Mwambie wachana na utoto. Wachana na utoto. Wachana na utoto. Mtoto akioshwa na mamake anaenda kwa field, kameoshwa, kamepakwa mafuta ya Vaseline, kakienda kakipata mchanga, kanaokota kakijimwangilia kwa kichwa. Na wanjua kichwa imepakwa mafuta, so inastiki kabisa, kana njichafua mwanzo, kanafanya cartwheel, kana roll kwa mchanga. Mama anakuja anatandika, anachukua, anaenda anaosha tena, kanarudia hiyo hiyo. Yaani lazima kafanye kitu. Kanakonjoa kwa mchanga, alafu kanachukua hiyo matope ya mkonjo kanaanza kukula. Yaani tumefanyisha Yesu Kristo mambo mengi machafu ambayo haikustahili. Au wachungaji mmewasumbua. Dada unaongea na yeye, unamsaidia, unamuombea, haya twende sasa, tumeanza safari upya. Pasa. Ukikaakaa identity imebadilika. Ndugu, identity imebadilika. When shall we move forward? Tutaenda mbele lini? Jameni, leo tukasirike na hii mambo ya utoto. Kama vile mambo ya mwilini na vile ulivyo, usingefurahia mtu akisema kwamba mbona wewe una mambo ya utoto. Si pia mambo ya rohoni na ya wokovu. Pia usipendelee kufanya mambo ya utoto. Ukisengenya, tuna haki ya kukuita, kukuambia wewe una mambo ya utoto. Ukitukana, tuko na haki ya kukuambia wewe una mambo ya utoto. Sasa vile mwilini usingependa uwe andresi kama mtoto, uambiwe una mambo ya kitoto, si hata mambo ya rohoni na ya wokovu wapendwa, nayo pia tuchukie kufananishwa na vitoto jameni. Wajua ni kama kutukana mtu mzima, kumwambia we nawe fikira zako za kitoto. Hiyo ni kudhalalisha mtu sana. Ni kweli kanisa? And do you know, wakati unakwamilia kwa dhambi baada ya ombi ya toba, wewe unafanya kitoto. Wewe unaishi kama mtoto, fikira zako kama mtoto. Kwa hivyo tuko na watu wako na suti kanisani lakini ni watoto. Tuna watu wananyonyesha watoto kanisani, na kama una mtoto si wewe ninalenga, lakini ni watoto wananyonyesha watoto wengine. Sasa niombe, nimebakisha 1 month, lakini kitambulisho ikiangaliwa mwanzo ni mtoto amebeba mwingine. Tutakutambua kulingana na usemi wako. Kutema mate huku kando haimaanishi wewe ni mama, haimaanishi wewe ni mzima, mtu mzima. Matendo yako ndiyo yanakutambulisha wewe ni mtu mzima ama wewe ni mtoto. Matendo yako.
Fikira zako, muonekano wako, kutembea kwako kuna kutambulisha. Mwambie mtu, oh jameni, hii mambo ya utoto itabidi leo niachane nayo. Kama hivyo ndivyo kulivyo. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Unapata mtu kwa mkesha, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, niolewe, nioleke. Na mtu ana mali kama vile pasa alivyosema, hata aliniwekea mkono. Si unakumbuka pasa akiniwekea mkono? Sasa Mungu anaangalia mtoto, anauliza mume wa kufanya nini? Wewe ni mtoto, wewe si mtu mzima, wewe ni mtoto. Maana vitu vya ufalme wa mbingu hazipewi kila mtu. You must qualify to be given. Kuna watu tunawaita wanyanya, nyanyake fulani, lakini kulingana na vipimo vya Paulo na mstari huo tumesoma, unapata kwamba si munyanya yule, yule ni mtoto. Kitambulisho cha mwokovu si wewe utatuambia umeokoka, sisi wenyewe tutakungonjea kwa usemi wako. Tena masaa umekasirika, ndio tutajua wewe ni mwokovu ama sio mwokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimuone Bwana, nataka nimuone. Yesu haonekani na kila mtu wapendwa. Tell somebody you need to hand it yourself first, upgrade yourself. Ndio sasa ukunje kiwango cha mtu mzima ambaye unaweza ukaitisha vitu. Mbingu ikikuangalia kweli unaitana kweli, dada mzuri wa maombi. Njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, usitumane, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, njoo Yesu. Kuna watu huwa wanaomba wakiruka, njoo mwenyewe, usitumane, njoo mwenyewe. My case is urgent, kesi yangu iko anje. Njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu. Na wanjua Yesu huwa akiitwa itwa yeye tu ni mzuri, anaangalia ni nani huyu anaitana. Akiangalia anaona toto, toto ambaye haijui kutembea. Na unajua hii toto inaomba nini? Njoo Yesu, nipe kazi, nipe kazi. Wakiangalia malaika ni toto inaitisha kazi. Sasa mtoto atapewa kazi, ataifanya nini? Tumeenda, lakini yule mtu anaitisha kazi ni mtoto, atafanyanje kazi? Kitambulisho cha mwokovu. Kitambulisho cha nani? Cha mwokovu. Usemi wako, ufahamu wako, fikira zako ndizo zinazotambulisha kama wewe ni mwokovu na kama wewe si mwokovu. Mchana huu wa leo ninaongea na maisha yako, ninaongea na roho yako. Salvation must be intentional in growing in salvation. Lazima umbudget kwamba mimi hii na hii naachana nayo. Nilikuwa msengenyaji, kuwa ninadanganya watu, nilikuwa naiba watu vitu vyao. Nimeokoka, kuanzia leo siibi watu vitu vyao. You must work hard. It must be intentional. Lazima uifanyie kazi. Ukikaa na ule wokovu tu wa siku ile uliongozwa, sema Bwana Yesu, nimeokoka, kuanzia leo nakupa maisha yangu. Utatusumbua kwa kanisa, utasumbua watu kwa mwili wa Kristo. You must grow. Paulo analeta dhana ya kwamba you must grow. Pia mtu lazima ukue, lazima ukomae, lazima ujifunze mambo ya utu uzima, lazima ujifunze Kuongea kama mtu mzima. Lazima ujifunze kufikiri kama mtu mzima. Lazima ujifunze na ung'ang'ane, uwe na ufahamu wa mtu mzima. Miaka nyingi umekaa mtoto mtoto, miaka nyingi umekaa na tabia za kitoto. Wachana na utoto dada, wachana na utoto ndugu, wachana na utoto baba, mama, wachana na utoto. Utoto ni nini? Utoto ni kukaa kwa dhambi na huku unasema umeokoka. Uliza mtu, wewe uko upande gani? Huyo mmekaa na yeye, muulize wewe uko upande gani? Ninakuombea kwa Bwana ufanye bidii, utoke kwa tabia za kitoto, uanze kuongea kama mtu mzima. Utaona mtu ambaye in the body, kwa maisha haya utaona tu mtu wa miaka kidogo, lakini reasoning yake, reasoning capacity, unakombea na limzee hapa limechapilia miaka 80. Ukilinganisha wisdom ya huyu kijana mdogo na baba mwingine hapa, hata tusiende 80, maana akili inaweza kuwa imechoka. Mtu wa 40 years vile ana reason, na huyu kijana wa 20 years ana reason. Huyu hata watu wanaanza kumuita mzee, watu wakubwa wanaanza kumuita mzee, maana ana reasoning capacity iko juu. Wataka uitwe mwokovu, tuonyeshe kwa usemi wako, tuonyeshe kwa matendo yako, tuonyeshe kwa tabia zako zile ambazo vile utajiconduct na vile utaongea, hiyo ndiyo inatupatia identity yako. Nionyeshe kitambulisho chako, nikuonyeshe vile huwa unaongea, nikuonyeshe vile huwa unafikiri. Ongea kwa masikio yangu, nikuonyeshe this is your identity card. Kuongea kwako ndiko kuna determine your identity. We are identified by what we say, by our reasoning capacity. Hata mtu anakupigia simu anataka mureason kitu fulani, unaanza tu vile unaanza, ana call off that call within the first 30 seconds, maana I thought ninaongea na mtu mzima, sasa huyu atanisaidia na nini? Ni kama nimepigia mtoto. Jameni, tukomae. Jameni, kama tuliokoka tukomae, tuamue kuishia wokovu, tuamue kutembea na Yesu. Alikuwa anaongea kama mtoto Paulo, alikuwa na fikira na fahamu za mtoto, lakini anasema ya kwamba nimefika mahali sasa, mimi ni mtu mzima, nimeweka mambo ya kitoto mbali sana na mimi. Weka mambo ya kitoto mbali na wewe, weka tabia za kitoto mbali na wewe. Na njua ingekuwa receiver ya watu wangekuwa wako juu, lakini leo hii ndio nimetumwa nayo na Mungu nikuambie, wachana na utoto, mtu mzima wewe, wachana na utoto, hiyo ni utoto. Hii kesi itaamuliwa mbinguni. Hii kesi hii itaamuliwa mbinguni. Wachana na utoto, we una utoto mwingi. Wachana na utoto, wachana na utoto. Mbinguni ni mbali sana, hapaendwi hivyo tu rahisi rahisi hivyo unavyosema eti kesi yako itaamuliwa mbinguni. Wacha utoto. Ambia mtu acha utoto na usimuogope. Fikisha ujumbe mashinani. Hii kesi Kuzu anaweza akanifanya hivyo. Kuzu anaweza hii maneno hata sitaki pasa ingililie kabisa, hata pasa asiingililie. Hii kesi itaamuliwa mbinguni. Ai. Hiyo ni utoto, tulitoka huko. Tulikuwa tunakasirika hivyo na tunatondolea watu macho makubwa na tunawaambia tutawamaliza. Alipoingia ndani ya roho zetu Yesu Kristo, tulikomaa, tuliachana na hiyo.
Mwambie mtu weka utoto kando. Weka utoto kando. Bahati yako tu ni vile nimeokoka. Ningekuwa si wakati ule sinjaokoka, wewe leo hii ningekumaliza. Ushaanguka, akuendangu hivyo. Ambia mtu huo ni utoto. Huo ni utoto.
Wachana na tabia za kitoto. Wachana na tabia za kitoto.
Unakasirika saa 12 ya asubuhi umekasirika, saa 6 umekasirika, jioni umekasirika, usiku hata upati usingizi eti umekasirika, eti na wewe ni mwokovu. Mtoto wewe, kilo zako za mwili zapungua, si kwamba uko mgonjwa, mifupa imeanza kukauka. Moyo ukiwa hauna furaha ni poison kwa mifupa yako. Una invite magonjwa ambayo haukuwa uwe nayo kwa sababu ya kuwaza na kuwazua vile utafanyia huyo mtu. Wachana na utoto. Wachana na utoto wewe. Wachana na utoto mama. Wachana na utoto.
Hizo tabia ni zilikuwa ni za wakati wa utoto wetu, yaani wakati tulikuwa tunjaokoka. Wapendwa, kama tumeokoka, utu uzima uonekane kwetu, matendo yetu, fikira zetu.
Hata mtu anakuja kwako ati alisikia wewe umeokoka kwa ushauri fulani, we ule ushauri unampatia na yeye hajaokoka, anaenda tu akisema hapana, hata kama sijaokoka hiyo siwezi fanya. Anakataa ushauri wako we mtu umeokoka, maana zile vitu unamshauri kabisa asistahili kuwa hivyo.
Itambidi urudishe hizo mapanga ulikuwa umechukua
kwa ala yako.
Regesha hiyo mishale kwa fondo lako. Regesha huo uta mahali huo unaweka, maana kile ulikuwa unataka kufanya ni utoto. Wachana na utoto
wewe mama. Nawe mi nafikiri wewe ni mama, kumbe wewe ni mtoto. Mi nafikiri wewe ni baba, kumbe wewe ni mtoto.
Mimi nafikiri kwamba wewe ni pasa, wewe unafikiri mimi ni pasa, kumbe mimi ni mtoto. Sisi wote, mimi pasa, wewe mshirika, tuachane na utoto. Ambia mtu hii mambo ya kitoto tuachane nayo.
Hii mambo ya kitoto tuachane nayo.
Tumekwisha kuwa watu wazima. Tumekwisha kuwa watu wazima. Tufanye mambo ya utu uzima, tuongee kama watu wazima, tufikirie kama watu wazima. Fahamu zetu ziwe zinaashiria utu uzima katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Imekuwa mtu akiokoka na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na kuomba na ninakushauri, tafuta kuwe na utofauti ya wewe na yule mtu ulikuwa kabla ya kuokoka. Tuone upya ndani yako. Ulikuwa mtu wa hasira, ukikasirika una boil boil kama ile tinga tinga inaitwa Massey Ferguson. To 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 to. Ukikasirika yani majasho inaanza kukutoka, eti na umeokoka. Jameni, kuwe na utofauti kati ya yule Shadrack wa kabla ya kuokoka na Shadrack wa baada ya kuokoka. Lazima kuwe na utofauti. Anayeokoka hufanyika kiumbe kipya, ya kale hupita, yakaanza mengine mapya. Tuonyeshe hayo mapya, tuonyeshe hayo mapya. Tunataka kuona hayo mapya. Ambia mtu badilika. Mwambie mwingine pull up your socks. Toka kwa kuwa mtoto, wachana na mambo ya utoto. There must be a difference.
There must be a transformation. Lazima kuwe na kungeuka roho, mawazo, fikira zako lazima zingeuke. Ulimi wako lazima utairiwe, ili maneno yanayotoka kwa kinywa chako
yaashirie kwamba wewe umeokoka.
Je,
kitambulisho chako kinasema kile wewe kinasomeka kulingana vile wewe huo unajisema. Kuna wale watu wa kule mtaani, yani tu kule mtaani yale mambo ya kulea watoto na kufanya watu wa kijiji tu wanaamkuana wakiwa na raha. Nasikia, jambo gavana. Mwenye anaitwa gavana ana kinyasa imetoboka toboka na slippers ya blue na green eti ni gavana. Lakini ni vitu tu tunatumia mtaa uwe na uhai. Nasikia mwingine, ai, kansula, kansula. Kansula mwenyewe hata anja nawa vile aliota vitu zikatoka huko eti kansula. Kwa nini anaitwa hivyo? Alianza kujiita tu hivyo, kusema mimi ndiye gavana wa mtaa. So watu wanamtania tu na hivyo, mimi ndiye kansula wa mtaa. Haistahili kuwa hivyo na mtu ameokoka eti utani utani. Wewe kama umeokoka yastahili uwe umeokoka kweli. Wewe kama umeokoka yastahili hivyo kabisa, unasema iwe iko hivyo, si kama hao watu wa mtaani eti mimi ni gavana wa mtaa. Jamaa hata hana mahali pa kulala, hata hana nyumba ya kukondisha, alala kwa mti pale kwa kibanda ya makaa, alafu anajiita consular, gavana wa mtaa.
Waswahili ukisema ninaitwa Shadrack na nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
Kusema tu hivyo, mtu alikuwa anapumu inaisha. Kusema tu hivyo. Lakini siku hizi tuna Bwana Yesu asifiwe wengi ambao kitambulisho chao kinaongea kitu ingine. Wacha kitambulisho chako kifanane na kile huo unasema. Wacha kitambulisho chako kifanane na kile huo unasema. Rafiki yangu, mahali ulipo, hauwezi ukaokoka na ukakaa yule mtu wa kitambo. Unaweza ukanja kwa Mungu na mbangi zako na singara zako na muguka yako iko kwa mfuko, kiwa umejificha, hiyo ni sawa, lakini immediately you come to Jesus na unamkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yanastahili yaanze kuonyesha utofauti. Maisha gradually yanastahili yaonyeshe utofauti. Pengine mambo hayakufanyika kwako kulingana na vile ulitarajia ama uliomba Mungu, kwa maana kitambulisho chako hakikutambulishi kama mwana katika ufalme wa mbingu. Wakiskani kitambulisho chako bado inaonekana bado uko kule kwa kukula miraa, bado wewe ni mfuta bangi, bado wewe ni msherati, bado wewe ni mtu wa mipango ya kando. Sasa nasema zuia mwanzo. Je, uko hapo unasema kwamba kwa kweli unaweza kuwa hata ni mwimbaji wa kwaya kanisani, waweza kuwa hata wewe ndiye mcheza gitaa, waweza kuwa hata wewe ndiye mcheza keyboard, waweza kuwa hata ni interpreter wa pasa wako, waweza kuwa ni pasa mwenyewe, waweza kuwa ni mzee wa kanisa, ni mama wa kanisa, mtu wa heshima zake katikati ya watu. But right in your heart you know kuna mambo huo unafanya ambayo ndiyo Paulo anaita utoto, yaani dhambi. Bado umekwama kule mbali, bado umekwama kwa ule ukale wako. Today God affords you an opportunity ili ukaweze kuama kutoka kwa kuwa mtoto na ufanyike mtu mzima. Inafanyika namna gani?
Uanze upya. Naweza kuwa uliokoka kitambo, katikati ya njia iliisha hiyo wokovu. Unaweza ukaanza upya na Mwokozi siku ya leo. Na kama uko hapo, ni mara ya kwanza unataka kuokoka, ni mara ya pili ama ya tatu ama ya 10 unataka kurudi kwa Yesu, omba maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nakubali mimi ni mwenye dhambi na ninaamini unaweza ukaniokoa. Kutokana na mahubiri niliyoyasikia, nahisi mimi ni mwenye dhambi na ningetaka kupatana na wewe. Hivyo Yesu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ukalifute katika kitabu cha mahangaiko na mauti. Hii leo ninakubali uniokoe, fanyike mwana katika ufalme wako. Nakataa dhambi, nakataa kuwa mtoto, nakataa mambo ya utoto kuanzia sasa. Maisha yangu na yakupea ewe Yesu, uniokoe. Kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asanti Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu ninaomba na ninaamini. Umeomba maombi hayo nyuma yangu, mahali popote pale ulipo, ningetamani sana nikupate, nikunjue hata tusalamiane, lakini penginepo hauko karibu na Mariakani mahali niko. Mahali wewe huko kuna pasa hapo karibu na wewe, sio kila mahali. Mahali ambapo Roho aliyetokana na hiyo ibada hata ukaokoka, mahali atakuongoza kuenda, hapo ndio atakuwa amekuchangulia, na ndipo anaabudiwa ndani ya roho na kweli. Uingie hapo, upandwe katika misingi ya imani na usaidiwe kukua katika kiroho. Na kuaga kwa kusema hivi, wacha usemi wako, wacha vile unajitambulisha kwa watu, iwe hivyo ndivyo inafanana kwa kitambulisho chako. Kitambulisho chako ni usemi wako, ni matendo yako, ni mwenendo wako, ni fikira zako, ni ufahamu wako. Let what you do, let what you say line up, align na kile huo una announce kwamba wewe ni ndiye. Nisema mimi ni mtumishi wa Mungu, usemi wako ufanane hivyo, matendo yako yafanane hivyo. Otherwise you have no need to announce who you are. Tutakujua kupitia matendo yako, usemi wako. Na kuaga kwa kusema kwamba weka utoto kando, kubali uwe mtu mzima. In Jesus mighty name. Barikiwe sana hadi wakati mwingine kama huu. Bwana akuhifadhi kwa ajili yake, kwa ajili ya utukufu wake. Bye bye.